Wote tunajua kwamba maandamano katiba imetamka na sheria za vyama vya siasa imetamka maandamano ni haki kwa raia, lakini kuna utaratibu wa maandamano. Sasa kuna maandamano ambayo ni halali na maandamano ambayo sio halali. Maandamano ambayo si halali manake ni maandamano yanaashiria uvunjifu wa amani. Ni maandamano ambayo yanaelekea kutenda uhalifu. Sasa kama ni maandamano yanakuja kwa upande wa uhalifu na jeshi la polisi lipo kwa ajili ya kuzuia uhalifu, manake ni lazima tuhakikishe hayo maandamano hayafanyiki. Ni lazima juhudi zifanyike kabla ya hayo maandamano hayajafanyika. Lakini maandamano yakifanyika ambayo sio halali, njia yake ni kuyadhibiti, na uwezo wa kudhibiti tunao. Sasa nilikuwa natoa tu salamu kwamba kwa wale ambao wanafikiri wanaweza kufanya maandamano yasiyokuwa halali, ambayo ni maandamano ya kuleta uvunjifu, kuleta vurugu ndani ya nchi, ambayo ni watu wachache wenye nia ya kutaka kuleta uvunjifu ndani ya nchi, manake ni lazima watapambana na dola, lazima watapambana na jeshi la polisi ambalo linasimamia usalama wa nchi. Lakini waambie na wale vijana wadogo na wazazi, wazazi wajitahidi sana kulea watoto wao, wajaribu kusaidia watoto wao wasiingie kwenye kuvunja sheria. Unaweza ukavunja sheria kirahisi, lakini madhara yake huwa ni makubwa. Unaweza ukaiba kuku, lakini madhara yake, hukumu yake ni miaka 7. Unaweza ukajiingiza kwenye maandamano ambayo sio halali, lakini madhara yake yakawa ni makubwa kwako na kwa familia yako. Kama kuna mtu ana grudge zozote, utaratibu upo. Lakini ukitaka kufanya maandamano kwa maana ya kuvunja, kujenga au kuleta uvunjifu wa amani, then automatically sio sasa swala la siasa, ni swala la uhalifu. Sasa uhalifu utapambana na SIRO, utapambana na vyombo vya dola kuhakikisha kwamba uhalifu hatuwezi kuutetea. Wananchi wengi wanataka kufanya maendeleo. Wananchi wengi hawataki usumbufu. Sasa wale wanaotaka usumbufu, si ndio maana wake jeshi lipo, sio? Lakini waambie wanacheza na hiyo mitandao, sijui tumefika 100, 200, 100 ngapi, 1000, waja.